Mapema hadi masaa haya. Haleluya. Siku ya leo ni siku nzuri ambayo Mungu ameipanga na ameifanya kwa ajili yetu tuliokuja mahali hapa. Tumwamini Bwana Yesu na atatuhurumia, atatuhudumia siku ya leo. Haleluya. So nataka nikupeleke kwenye neno la Mungu alafu nikuombee mapema ili uweze kurudi nyumbani kwa wakati wa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Labda wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kuja hapa. Karibu, usiwe na wasiwasi. Yesu yuko, atakuhurumia na utafunguliwa leo. Unachokihitaji utapokea leo, sio kesho. Leo nataka uwe na imani ya leo inafanyika leo. Haleluya. Uamini leo inafanyika leo. Kuna mama mmoja alinipigia simu Jumapili baada ya nimehubiri pale kwa redio, akatuma sadaka yake ya kusupport ile kazi ya Mungu pale. Nikampigia simu, akaniambia, mchungaji, yote hiyo hadi leo naumwa na uchungu, nataka nizae, lakini zae uchungu unakuja unaondoka, unakuja unaondoka. Pastor, naomba uniombe. Nikamwambia zaa kwa jina la Yesu. So Jumatatu sasa, Jumatatu yake sasa akatuma na message kwamba pastor, nashukuru Mungu nimejifungua, niko vizuri. Sasa kwa nini nakushuhudia hivi? Nakushuhudia hivi kwamba ukiwa uko na shida na ukipata mtumishi aliyeitwa na Mungu, aliyechaguliwa na Mungu, chochote atakachokutamkia Mungu anafanya. Ni sawasawa na unahitaji muhuri wa chifu. Huo muhuri akikugongea hiyo rubber stamp, either yuko ofisini ama yuko njiani, yuko nyumbani, yuko kwa safari, haileti tofauti yoyote. Cha msingi ni rubber stamp alafu asign. So akipiga muhuri pale alafu akisign, ile karatasi ukipeleka mahali popote wanaona muhuri wa chief. Hawaoni kwamba alisaini barabarani, hawaoni kwamba alisaini akiwa nyumbani, hakusaini akiwa ofisini. Inaonekana kwamba aliyekuwekea hii signature na hii rubber stamp ni ya chief. So nasema nini siku ya leo? Mimi nina ujasiri wa kuamini na kujua ya kwamba yeyote anayekuja mahali hapa, nikimwombea, nikimtamkia, lazima apokee. Lazima apokee. Ujasiri huu niko nao kwa sababu ninajua nimeitwa na ninafanya hii kazi kwa niaba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya kupitia mimi. Sasa ulivyokuja mahali hapa, muamini tu Mungu aliye hai. Utasaidika leo. Wewe si wa kwanza ukisaidika, wengi walikuja wakasaidika, na wengine hata mhuenda mmekuja kwa sababu mlisikia wengine walisaidika. So muamini Mungu leo, utasaidika katika jina la Yesu. Nataka nisome mistari michache hapa kwenye Biblia, kitabu cha Kutoka mlango wa 3. Kutoka mlango wa 3 mstari wa 7 hadi mstari wa 11. Kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 7 hadi 11. Biblia inasema hivi: Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Kuna jambo la kwanza hapo nataka uliangalie. Mungu ana macho na Mungu anaona, kwa sababu aliyaona mateso ya wana wa Israeli. Anasema, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao. Mungu anasikia, ana masikio, anasikia kilio, anasikia maombi, anasikia wakati watu wanapoomba, anasikia. Kwa hivyo Mungu anaona na Mungu anasikia. Sasa aliona mateso na akasikia kilio. Anasema Maana nayajua maumivu yao. Mungu anayajua maumivu yao. Anasema, nami nimeshuka ili niwaokoe kutoka kwa mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hadi nchi njema, kisha pana nchi itiririkayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Mstari wa 11 unasema, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Tumpigie Yesu makofi mazuri. Hayo makofi kama unapiga kwa sababu ya Yesu, piga zaidi ya hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mahali nimesoma ni historia ndefu sana ambayo wengine mnaijua jua kidogo. Story ya kumuhusu Musa kuwatoa wana wa Israeli Misri na kuwapeleka Kanaani. Maandiko yanasema wana wa Israeli walipoingia Misri waliingia watu 70. Lakini Yusufu alikuwa kule amefanyika waziri mkuu, alikuwa na cheo. Sasa wana wa Israeli walipoingia Misri, Yakobo na familia yake waliingia, walipokelewa vizuri kwa sababu ndugu yao alikuwa ni mkubwa, ndugu yao, mtoto wao alikuwa na cheo, so wakaishi vizuri. Farao akawapenda sana Waisraeli, walipendwa, waliishi maisha mazuri hadi wakatengewa mji fulani ukaitwa Gosheni, wakawa wanaishi huko. Ndugu zake Yusufu na wazazi wa Yusufu wakawa wanaishi hilo eneo linaitwa Gosheni. So wakakaa vizuri, lakini maandiko yanasema Farao yule aliyewapokea wana wa Israeli akafa, akainuka Farao mwingine asiyemjua Yusufu. Hapo ndipo shida zikaanza. So wakaanza kuteseka kwa sababu wana wa Israeli walikuwa na kizazi, walikuwa na zao. Kumbe huku kuzaa ni mpango wa Mungu. Amen. Walikuwa na kizazi, wanazaa, wanazaa. So hiyo ikamkwaza Farao. Akaanza kuwawekea sheria, akainua wakunga, akasema hawa Waisraeli wakizaa, hao watoto waueni, wanyonge. Sasa mateso yalipoendelea, wakawa wanalia mbele za Mungu. Na ukumbuke hapa ni kwamba ilifika wakati Musa, kwa sababu alijijua mimi ni Myahudi, akaona Myahudi anampiga Misri, Musa akaua mtu huko Misri, akakimbia Midiani. Sasa alipokimbia Musa, wana wa Israeli wakaendelea kuteseka na kumlilia Mungu. Ndiyo Mungu jambo la kwanza akaona vile ambavyo wanateswa. Jambo la pili, Mungu akasikia kilio chao. Mungu akawa amepanga mpango wa kwenda kuwaokoa. Lakini kile Mungu alichofanya, Mungu alishuka Midiani kwa Yethro, wakati Musa akichunga mifugo ya Yethro, kwa sababu Musa alioa mtoto wa Yethro, so alikuwa anachunga mifugo ya mkwe wake. Akatokewa na malaika wa Bwana na akamwambia Musa, nimekuja hapa nikwambie, nimesikia kilio cha watu wangu, nimeona mateso yao, nimeshuka ili niwaokoe. Mungu anashuka kwa Musa Midiani, yani kilomita nyingi sana, ni mbali sana. Midiani na Misri ni mbali sana. Anasema nimeshuka ili niwaokoe. Sasa basi nitakutuma wewe, nitakuwa pamoja na wewe, utaenda kwa Farao Na utakuwa kama Mungu kwa Farao, na Haruni ndugu yako atakuwa kama kuhani. So nitakuwa pamoja na wewe Musa. Musa anasema mstari wa 11, mimi ni nani mpaka niende Misri nikawatoe wana wa Israeli Misri katika mikono ya Farao? Mimi ni nani? Kwa sababu huko Misri tayari nawindwa, niliua mtu huko Misri. So nikienda huko nitakuwa nimejipeleka mwenyewe. Mungu anasema nenda, nitakuwa pamoja na wewe. Kumbe kanisa, unaweza ukafanya mistake nyingi, unaweza ukamkosea Mungu, unaweza ukafanya dhambi, unaweza ukakosa kibali mbele za watu, lakini unapomgeukia Mungu na Mungu anapokuwa pamoja na wewe, watu hawatakumbuka tena maovu uliyoyafanya. Watu hawatakumbuka makosa uliyoyafanya. Na ndio maana nimeona watu wamefutwa kazi, lakini ninapowaombea pale pale ambapo mtu alifutwa kazi kwa sababu alikosea, aliiba, anarudishwa kazi hapo hapo tena. Kwa sababu gani? Unapokuwa na Mungu kila kitu kinakuwa sawa. Maandiko yanasema Musa akarudi Misri na akaanza mipangilio ya kuwatoa wana wa Israeli. Na kulikuwa na ushindani mwingi, lakini zaidi ya yote Musa alifanikiwa kuwatoa wana wa Israeli Misri. Sasa nataka uangalie hapa. Ukijua hii itakusaidia. Musa alikuwa ni mtu kama mimi, kama wewe. In fact, Musa alikuwa na kigugumizi. Alikuwa na kigugumizi Musa. Sasa alikuwa ni mwanadamu tu kama mimi, kama wewe. Lakini Mungu akamuona Musa akasema nitakuwa na wewe. So nitaingia ndani yako. Ukitembea wewe, ukiongea wewe, chochote utakachokifanya wewe, nitakuwa mimi nimekifanya kupitia wewe. Kwa hivyo Musa aliporudi Misri, alirudi kama Mungu. Hakurudi kama Musa aliyelelewa na Farao. Alirudi kama Mungu. Walimzoea wakafikiri ni yule yule, lakini mambo aliyoyafanya hapo mwanzo alishika fimbo na haikuweza kugeuka nyoka. Lakini mara hii amempata Mungu, anarudi Misri na Mungu. Fimbo ile ya kawaida aliyokuwa nayo ilifanya miujiza mingi sana. Akibwaga inakuwa nyoka. Alipoinua kwenye bahari ya Shamu, Musa hakupiga maji bahari ya Shamu. It's a Red Sea, ni bahari kubwa yenye mawimbi. So hakushuka apige, hapana, aliambiwa nyosha. Aliponyosha bahari ikafunguka, kukatoka njia wakapita. So Mungu ndani ya Musa ndiye aliyewaokoa wana wa Israeli. Maandiko yanasema wakati wametoka Misri wanaelekea Kanaani. Wanaelekea Kanaani. Biblia inasema wakamnung'unika Musa na wakamnung'unika Mungu. Walipoanza kumnung'unika Musa, walimwogopa Mungu wana wa Israeli. Lakini rahisi kwao ilikuwa ni kumnung'unika Musa. We Musa, namna gani? Mbona umetutoa kule umetuleta hapa? Hawakujua kwamba huo ulikuwa ni mpango wa Mungu. So wanapomnung'unika Musa, wanamnung'unika Mungu aliyemtokea Musa na akamtuma Musa awatoe wana wa Israeli. Haleluya. Sasa tunajua ya kwamba wana wa Israeli walikufa sana jangwani. Hawakuingia ile nchi ya ahadi kwa sababu ya kuto kumwamini Musa kwamba ametumwa na Mungu kwa ajili yao. Sasa hapo nataka uangalie vizuri, pata kusaidia uweze kufunguliwa leo. Wana wa Israeli hawakuingia Kanaani. Ule msafara wote waliotoka Misri kuelekea Kanaani, walioanza hiyo safari hawakuingia Kanaani wote, isipokuwa tu Joshua na Kalebu. Walimwamini Musa na wakamwamini Mungu. Wale wengine wote walikufa jangwani. Walioingia Misri ni wale watoto waliozaliwa mle njiani. Safari ilikuwa ni ndefu ya miaka 40. Sasa kuna watoto walizaliwa mle njiani. So walioingia Misri, walioingia Kanaani walikuwa ni vijana. Vijana kuanzia miaka 40 kushuka chini.
Lakini wale wazee wote ambao walianza safari Misri, wote walikufa njiani kwa sababu walimunung'unika Musa na wakamunung'unika Mungu. Walimkataa aliyetumwa na Mungu, walimkataa anayemwakilisha Mungu. Na ndio naona mateso ilipowapata Misri, hawakuenda kwa Mungu, walienda kwa Musa. Shida zilipokuwa nyingi, hawakumkimbia Musa, wakaenda kwa Mungu. Walienda kwa Musa. Musa, tuko na njaa. Musa, tuko na nini? Kwa sababu gani? Musa alikuwa amembeba Mungu. Nisikilize, ukifanikiwa kumjua mtu aliyembeba Mungu na uanze kumheshimu, uanze kumkaribisha katika maisha yako, chochote utakachohitaji, si lazima uende kwa Mungu, enda kwa huyo mtu, atakutamkia na utapokea kwa jina la Yesu. Very simple. Very simple. Wana wa Israeli walilia sana, waliomba sana, Mungu akasikia kilio chao, akaona mateso yao. Mungu kwa kujibu maombi ya wana wa Israeli, Mungu hakushuka Misri. Mungu alitafuta mtu atakayeingia ndani yake, atakayemtuma ili aende akawaokoe. So ujio wa Musa Misri ilikuwa ni ujio wa Mungu Misri kuwaokoa wana wa Israeli. Sasa waliomwamini kwamba huyu ametumwa na Mungu, huyu Mungu yuko ndani yake, tunamjua Musa. Musa hawezi kufanya chochote, tunamjua Musa. Lakini hii mambo anayoifanya ni kwa sababu anasema alitokewa na Mungu huko Midiani, jangwani. Aliona kichaka kinawaka moto na hakiteketei, na Mungu akamwongelesha hapo. Musa alitokewa peke yake. Lakini alipoenda kuongea na watu, wale waliomwamini ndio walioingia Kanaani. Waliokosa kumwamini Musa, yale aliyoongea, walikufa wote jangwani. Niko na habari njema kwako zitakazokusaidia kupokea rahisi kwa Mungu. Mara nyingi unapofunga na kuomba na kumtafuta Mungu kwa ajili ya jambo fulani, Mungu anaposikia kilio chako, Mungu anapoona mateso yako, kile ambacho Mungu anafanya, anamwandaa mtu atakayekutana na wewe, halafu atamke ili Mungu akusaidie. Yeah. Hivyo ndio Mungu anafanya. So wengine kuja hapa ni kwa sababu ya Mungu alisikia kilio chako. Wengine kukutana na mimi ni kwa sababu Mungu aliyaona mateso yako. Wengine kukutana na mimi, Mungu amewaandaa, amewatengenezea mazingira. Wengine ilikuwa vigumu kuamini kuja hapa, lakini vile umekubali kuamini, wacha niende hapo. Wengine ni kwa sababu umekuja hapa kwa maana Mungu anatamani kuyajibu maombi yako. Alisikia kilio chako, aliyaona mateso yako, na amenituma, ameniandaa, yuko ndani yangu, niko naye hapa. He is with me now. Na yeyote ambaye umekuja mahali hapa, kama utakubali kutii na kusikia hiyo sauti ya nabii, unamsikia huyo Mungu aliyemtuma nabii, I'm telling you, unafunguliwa leo, sio kesho. Hakuna sarakasi, very simple, unafunguliwa. Hakuna ujanja wote, hakuna sarakasi zozote, unafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. So hiyo ndio njia rahisi ambayo Mungu ameiset. Mungu akitamani kwenda mahali, anatumia mtu aende hapo. Juzi Jumapili nikawa nafundisha watu, nawaambia we are the vessels of honor. Sisi ni vyombo vya heshima, vyombo vya thamani. Kama rais anatamani kwenda kusafiri kutoka Nairobi aje Malindi, magari anayoyatumia ni ya heshima, inambeba rais. Hutaona ka viti hapa, hutaona ka Probox, ni midude midude ya gari ndiyo ambayo ina magari ya heshima. Unajua hapa kunapita mtu mzito hapa. Mara zingine hata sio lazima uambiwe kwamba anayepita hapa ni governor ama ni waziri. Magari yenyewe na hizo bendera utajua huu ni governor anapita, huu ni waziri anapita. Alafu kuna msafara fulani unajua huu ni rais anaenda mahali. Hata hujasikia, hujaangalia taarifa ya habari, hujaambiwa na mtu. Ukiona huo msafara tu unajua rais anapita. Sasa angalia marais wa dunia hii